Maombi. Vyote vyake na sisi ni wake, kwa hiyo yeye atatusimamia. Niomba tu asimame kwa sababu ametupa tafasiri nzuri ya mwanadamu katika amani tunaopaswa kuilinda. Lakini kwa kazi yake njema aliyoifanya, niombe kwa taarifa viongozi wangu, hasa viongozi wangu wa imani ya Kiislamu, ya kwamba shehe wetu wa mkoa alipata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati huo mimi sio mkuu wa mkoa, na akamuomba kipande cha ardhi katika eneo hili kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa msikiti na kutoa huduma nzuri ya imani kwetu sisi waumini. Nilipokuja, shehe wetu wa mkoa aliniambia kuna jambo limekwama, maelekezo yalitoka lakini watekelezaji hawajafanya kazi. Sasa leo tumefika hapa na mimi sikuwepo takriban karibia siku 4. Nikamwambia Mungu akitujalia mwakani tukiwepo tutaenda kwenye uwanja wetu katika siku kama ya leo ya tarehe 9 Disemba. Lakini tumia hadhara hii kumwambia shehe wangu wa mkoa na waumini wote wa Kiislamu katika mkoa wa Arusha ya kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia kila alichoahidi kwa shehe wa mkoa kitatimia.
Takbir!
Kwa hiyo asiwepo mtu akawapa hofu. Taratibu zinaendelea na tayari nimeshamuona waziri wetu wa ardhi, na waziri wa ardhi wanakamilisha mchakato na timu yake, na utakapokamilika tutakuja kukukabidhi hati,
Takbir!
kwa kuwa maelekezo ya rais wetu ni amri, ni sheria. Kwa asiwepo mtu akasema labda shehe wa mkoa hafuatilii, shehe wa mkoa ameshakuwa baba yake na Makonda, kwa hiyo amesahau hata eneo tuliokuwa tumeahidiwa. Kila anaponiona ananikumbusha. Na hata mara mwisho tulipokutana na viongozi na wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, shehe wa mkoa aliniambia lile jambo letu vipi? Nikamwambia baba, liko jikoni, mpishi ni waziri wetu wa ardhi, litakamilika na atakuja na majibu. Naomba tuwe na imani na utulivu. Tungetamani muwe na nyaraka kama tulivyofanya kwa ndugu zetu wa Roman Catholic. Walipata nyaraka yao, tukawaonyesha na mpaka unaishia hapa, na kuanzia pale sasa hakuna mtu akukanyaga kwenye hilo eneo. Kwa na sisi kwa upande huu wa hapa msikiti wetu mkuu tungetamani mpate nyaraka mkononi. Mkiwa na nyaraka mkononi inakuwa ni heshima bora, inaweza kuwapa amani, asitokee hata mtu mwingine kula akaja akabadilisha na kufanya tofauti. Kwa hiyo shehe wangu wa mkoa nakushukuru na nikutie moyo ya kwamba kila ulichokiomba kwa Mheshimiwa Rais amesema kitatimia. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Gari niliomba umeshatoa. Gari niliomba nimeshatoa.
Tayari.
Gari imetoa, nimeshatoa.
Na gari tayari. Kwa hiyo shehe wa mkoa ananikumbusha na gari tayari. Bwana Yesu asifiwe. Takbir! Takbir! Hapa leo ni maombi. Na wachungaji na maaskofu wanajua, mashehe na maimamu wanajua, watu kwenye maombi ni wavivu mno. Yaani wakisikia maombi wanaanza kutafuta njia za kwenda. Lakini wanatafuta njia za kwenda kwa sababu wana afya. Wanatafuta njia za kwenda kwa sababu chakula wanacho. Wanatafuta njia ya kwenda kwa sababu ajira wanayo. Siku vikikatika vyote utaona bidii ya maombi inavyofanya nini? Sisi wana Arusha tumekataa kusubiri mambo yaharibike ndio tumuite Mungu. Tumeamua kumuita Mungu wakati mambo yetu ni mazuri, ili Mungu wetu aendeleze uzuri wa yale aliyokusudia katika maisha yetu. Baada ya kusema hayo, nataka kuwa MC tuwai. Naomba ndugu zangu wa Roman Catholic, Kwaya yetu ile, wapande jukwani. Wakati wanapanda jukwani leo tunao mitume, tunao